Uandishi wa tahadhari. Swali. Jichukulie kuwa katibu katika wizara ya uchukuzi. Andika tahadhari kwa madereva na abiria wanaotumia magari ya umma kuhusu kuzingatia sheria za trafiki na adabu kwa wanaozikiuka. Tahadhari ni neno lenye maana ya kuwa macho au mwangalifu. Tahadhari ni aina ya insha ya kiuamilifu. Insha hii huhusu maandishi yanayokusudiwa kuelekeza mtu ili aepukane na hatari au kuelekeza yale yanayopaswa kuzingatia. Tuna aina mbili za tahadhari, ilani na onyo. Ilani huarifu juu ya tukio fulani. Kwa mfano, huwa tangazo la kuelekeza mambo ya kuzingatia. Ilhali onyo huwa ni tangazo la makatazo, huwa na maneno na picha andamizi. Kwa mfano, unaweza ambiwa andika onyo katika mbuga za wanyama au kambarau. Tuseme kama ni katika mbuga za wanyama utaambiwa usiwalishe wanyama hawa. Kama ilikuwa ni karibu na mti wa stima, wa umeme, utaona danger, hatari. Hiyo inakuwa ni onyo, hiyo ni tahadhari. Lakini tuangalie ilani, ndio huwa inatainiwa zaidi. Ilani ni taarifa fupi kuhusu jambo au tukio fulani. Tukio hili laweza kuwa mkutano wa aina yoyote ile, ukarabati wa mitambo, kufunguliwa kwa zahanati, josho la mifugo, labda kama sasa kulikuwa na mass distribution of nets. Utapata kwamba serikali inaweza kutoa ilani kuhusu kile kinatakiwa. Ikiwa kuna outbreak fulani, labda ya cholera, kisha wamefanya quarantine, unaweza kupasha. Sifa za ilani ni kwamba kichwa huandikwa kwa herufi nzito, kubwa au za rangi ili iweze kuwavutia walengwa. Pia huweza kupigiwa mstari. Alama hizi pia huweza kutumika sababu unataka kutahadharisha. Kwa kawaida huwa nyingi zake hazizidi ukurasa mmoja. Unaona ni insha ya kiuamilifu na ni fupi. Kichwa hutaja mambo yote muhimu. Kwa mfano kama ni mkutano, itataja mada. Ni akina nani wanahitaji, watakuwa wapi, na kadhalika. Kisha hubandikwa mahali inapoweza kuonekana kwa urahisi kwa sababu lengo ni kuarifu. Hivyo lazima iweze kutiwa ambapo inaonekana na wengi. Alafu iandikwe kwa lugha inayoeleweka kwa urahisi na walengwa. Kwa sababu unalenga kuwasilisha ujumbe, hakikisha kwamba unaandika kwa lugha rahisi. Usianze kutumia msamiati ambao hueleweki ama ule wa kitaaluma. Tumia tu lugha ya ukawaida. Kisha chini ya ilani tuko pia na kategoria mbili. Kuna ilani rasmi na ilani ya kawaida. Ilani rasmi huwa na sifa zifuatazo. Huwa na anwani, huwa na kichwa au mada, huwa na mwili, huonyesha tarehe, huonyesha cheo cha mwandishi, huwa na nambari ya kumbukumbu au rejelezi, huwa na sahihi ya mwandishi. Ilhali katika ilani ya kawaida haiwi na anwani, japo ina kichwa na mada, mwili, tarehe sio lazima iwepo. Cheo pia hakionyeshwi. Nambari ya kumbukumbu haipo na sahihi pia haipo. Hivi tunaona kwamba ilani huandikwa. Kwa swali lile ambalo tuliulizwa, jichukulie kuwa katibu katika wizara ya uchukuzi. Andika tahadhari kwa madereva na abiria wanaotumia magari ya umma kuhusu kuzingatia sheria za trafiki na adabu kwa wanaozikiuka. Pale mwanzo utaweza kuandika ni ofisi ya katibu. Alafu uandike wizara ya uchukuzi, kisha uandike nchi pia. Uandike sanduku la posta na mji. Alafu uandike kumba.
Yaani kumbukumbu ama rejelezi. Labda ilikuwa rejelezi 7 9 nini nini, alafu unaandika tarehe kisha ilani. Kama ilani unaipigilia mstari na kwa kutumia herufi nzito ili iweze kuonekana. Kwa mfano uweze kuandika, alafu kisha anwani itakayofuata chini yake itakuwa swali lilikuwa andika tahadhari kwa madereva na abiria wanaotumia magari ya umma kuhusu kuzingatia sheria za trafiki na adabu kwa wanaozikiuka. So ikawa ni sheria za trafiki na adabu. Alafu useme hili ni julisho kwa wakazi ya, kwa ambao wamelengwa hapa ni madereva na abiria. Hili ni julizo kwa madereva na abiria wanaotumia magari ya umma kwamba kishafika hapo hivyo ueleze sheria za trafiki, kwa mfano kuweka mikanda, uhakikishe kwamba gari halijai zaidi ya kiwango kinachotakiwa. Jambo lingine unaweza kufanya ni kwamba usilewe unapoendesha na kadhalika, usiendeshe kwa kasi. Alafu ukishamaliza useme kwamba hili ni mnaombwa muweze kuripoti labda watu ambao wanazikiuka sheria hizi za kitrafiki na kadhalika. Alafu utamaliza uandike jina lako we mwandishi na sahihi, alafu kisha useme ni katibu, alafu Wizara ya Uchukuzi. Malizie hapo. Wow, hii hapa ni ilani ambayo nimeweza kuiunda.